Yaani toka ile siku ya kwanza nimekuona, moyo wangu ulikuwa na faraja sana. Na hapa pia tumeonana. Ah, moyo wangu una faraja, yaani kinoma yani. Yaani ningekuwa hata na zawadi yote mimi ningekugea.
Maumivu, maumivu ya moyo, maumivu, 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 maumivu ya moyo, maumivu, maumivu.
Dogo vipi?
Kaka, unajua shemeji anatuzalisha sana kaka.
Kwa nini?
Ya kweli tunadanganyana hapa.
Mimi nakuelekeza kweli, yaani hapa penyewe hapa tupo tunapiga story lakini mimi mwenzako. Yaani humu ungekuwa unaingia yani kama moyo ungekuwa unaonekana.
Montana!
Kaka, mimi nimemkuta shemeji njiani yupo na mwanaume. Ametoa hela mfukoni afu amemgea mwanaume pale afu nakampiga busu pale pale.
We dogo. Kama umekosa kazi kufanya ndani sema nikupe.
Sasa kama mimi nimekosa kazi ya kufanya nini kaka, kati mimi nakwambia ukweli.
Kelele.
Nakuelekeza ukweli kaka.
Alafu sikia nikuelekeze. Tabia za kufanya shemeji yako kwanza leo ukome.
Wewe nilikwambia nini? Si nilikwambia sikupendi? Wewe ni mtu gani usielewa?
Montana, mimi nakupenda.
Montana, mimi nakupenda, sikupendi na sikuhitaji na kukuona. Na ukiniona sehemu yoyote usiniite na usinishobokee kabisa.
Moyo umeukatakata, maumivu nayopata mpaka sasa ningepona kama ungeniacha. Ungesema mapema kuwa unipendi, sasa ya nini kunipanga na wengi? Ningetafuta boda yangu, ngepanda peke yangu, ila ulichofanya umeumiza moyo wangu saa.
Sawa? Umenielewa?
Kaka, kama mimi niamini kaka.
Hebu toka hapa. Toka nje. Ushana mimi wewe.
Kaka, mimi nakuelekeza.
Hebu toka nje.
Kaka.
Dogo. Nakuumiza sawa?
Sema fresh tu.
Ala? Wewe. Ah, watu wengine hawa bwana hawa. Ah.
Maumivu nayopata huyaoni, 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 bila yawe hata kwa dawa siponi, siponi, siponi. Asungesema tupo wengi, ungeniacha mwenyewe mwenyewe. Asa umeniliza muda wote nalialia,
Yangu kila nikija sikukuta kuta umelala na kuuliza mama nitakalala kwani msiba.
Kwema.
Na umezidi. Kando shoga yangu tuachane na hayo. Shoga yangu bwana, kuna kijana nataka nikutambulishe. Handsome baba, mzuri.
mejua kuniumiza, maumivu makali ulioniachia. Baba mwenye nyumba cheki achekeshi, mwenye nyumba, baba mwenye nyumba
Sister.
Penda naye kanipenda, nataka nikutambulishe.
We usiniambie.
Ndio hivyo. Eh. Ndio hivyo. Naingoja hiyo ndio. Kwanza hebu kwanza. Hivi yule kaka aliokutongoza ile juzi kati alivaa pamba.
Sister. Vipi? Habari? Dada, habari yako? Nini shida dadangu? Mbona kama umekaa umepooza sana, alafu inaonekana ni mtu ambaye una matatizo mazito sana. Tatizo nini dadangu?
Vipi?
Wewe nishakwambia simtaki. Upo?
Ila sio mbaya, msimamo wako mzuri.
Yaani tukikaa mimi na wewe usimzungumzie yule kaka.
Hamna kakaangu, siko sawa tu.
Sawa. Naona wewe sio mwenyeji wetu hapa, sijawahi. Ila mimi ni mwenyeji wa hapa, sijawahi. So kama hutojali ungekuja hata kwangu ukapumzika kidogo, ukipata muda au ukipata nguvu utaendelea na safari yako kama
Yaani ukitaka tuelewane, yani hivyo yani usimzungumzie kabisa hapo. Wewe nionyeshe hiyo surprise, lakini kuhusu yule mtu sitaki umzungumzie hapa.
Haya mama, sijadhani pressure, sawa tu.
Ndio nishakwambia.
Haya sawa.
Twende. Karibu kapumzike nyumbani, ukipata nguvu utaendelea. Usijali.
Asungesema tupo wengi ungeniacha mwenyewe mwenyewe. Asa umeniliza muda wote nalialia, mejua kuniuma. Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi, nikimwona mwenye nyumba naingia mitini. Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi, nikimwona mwenye nyumba naingia mitini. Mwenye nyumba. Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi, nikimwona mwenye nyumba naingia mitini. Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini?
Dada samahani.
Bila samani.
Ah, nadhani dada mimi nakuonaga mtaa huu, sasa sijajua unaitwa nani vile.
Mimi naitwa Dati.
Wewe mke mwangeto.
Be.
Samahani, njoo mara moja na shida na wewe.
Sawa.
Samahani binti.
Shikamoo.
Dati. Oh, na jina zuri. Sasa Dati, mimi bwana nimekuona hapa. Nikasema sio mbaya nikijaribu kuongea na wewe moja mbili tatu. Sasa kiufupi, yani mimi nimetokea kukuelewa, nimetokea kukupenda.
Mimi tambua mimi na mtu wangu. Siwezi kukupenda mimi. Nina mtu wangu nampenda sana.
Usipate shida hata kuniamkia. Unaelekea wapi?
Naenda pale dukani.
Ah, unaelekea dukani. Samahani, nilikuwa natafuta muda hapa kidogo nije nikutake radhi pale nyumbani kwa sababu nikufukia siku ile.
Hapana baba, hayo ni majukumu yako.
Siwezi kukupenda.
Nakuomba unifanye basi, naomba nifanye hata namba mbili basi, mimi nitakushukuru hivyo hivyo.
Sikiliza nikwambie, wewe ni mwanaume, unaweza kuwa na watu wawili, lakini mimi siwezi, sina uwezo huo.
Basi naomba yani, tafadhali, mimi nakupenda mwenzio, nina mapenzi ya dhati kwako. Yaani nipo tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili yako. Mimi mwenzio nakupenda. Natamani kuwa na wewe muda wote.
Ah, macho yangu.
Ah, unaitwa nani vile?
Fatuma.
Oh, Fatuma. Jina zuri. Ah, Fatuma.
Be.
Hivi mmeo anakuhudumia kweli vizuri pale nyumbani?
Eh, ananihudumia.
Sasa mbona anashindwa kunipatia kodi yangu?
Usidati huyu. Sababu nini? Mwache. Tamnasa tu.
Hapana.
Naomba unielewe.
Nisikilize nikwambie, mimi na mtu wangu ninayempenda, siwezi kuwa na wewe na haitakuja kutokea. Haina.
Hapana baba, maisha tu magumu. Tafuta kidogo kidogo takupa.
Sawa, lakini na jambo moja tena Fatuma. Moyo wangu unahisia sana na wewe.
Ngoja niende dukani.
Ah. Hata kwa nimemwambia vibaya.
Sasha! Abe. Eliza! Njooni hapa.
Wow.
Wow.
Ah, mzima.
Mzima.
Kila mtu leo nimekaa sana masaa matatu.
Nimetafuta mtaa mzima, kumbe ndio mlikopa kwenye malanda ambao. Haya, mmekula? Mlileta nyumbani mimi nafanyaje? Changamsheni mbali zenu twende nyumbani.
Jamani pole, si unajua njia zetu ziko na kona nyingi, pole lakini.
Yaani wewe acha tusiwaza, yani sema kwa sio wanaume ya kawaida. Tunajua nyumba yangu ya Marekani kule Mungu yani hapa hata sielewi nifanyaje yani.
He.
Yaani
Jamani. Pole.
Ah, usiwaze, sema hata Mungu ni ndogo kuliko ya huku na Dubai, ya Dubai kidogo.
Twendeni, na siku nyingine mkirudia nitawalapua mabao. Twendeni huko.
Ngeongele pale ningechanganyikiwa ningetembea hata bila hata nguo mwanangu.
Kaka anapiga samani mara moja narudi.
Hamna shida,
Halo. Poa. Halo.
Siponi, siponi, asungesema tupo wengi, ungeniacha mwenyewe mwenyewe. Asa umeniliza muda wote nalialia, umejua kuniumiza.
Odi. Odi.
Njoo nipo huku.
Mimi niko nyumbani. Haya poa, nakuja. Haya poa, sasa hivi nakuja. Haya. Mpenzi, kaka piga simu mara moja niwe nyumbani.
Kwa nyumbani. Basi sawa, basi. Hamna namna, labda una shida.
We, nilikwambia nini kuhusu kuja kwangu bila kunipigia simu?
Maumivu, maumivu ya moyo,